Jumapili tulivu, niko na shoga yangu. Sikujua ananipa michapo ya bwana zake, maana kudanga sikujua ndio zake. Kidawa si nikakutana na mzee mmoja wa makao, akajitosa kwangu Mashauzi bila kujua mimi ndiyo mama wa Mashauzi. Ikawaje? Alinifuata akaanza, oh binti mzuri, hujambo? Nikamjibu. Akajisafisha, oh, naweza kukutoa nikakupoze kikoo. Nikamshusha, nikasema kimoyomoyo, usije nifia katika, usije ukanifia katikati ya mapaja nikapata kesi bure. Akaniuliza, mbona unajiongelesha? Ongea na mimi. Nikamwangalia, nikamwitikia, sawa mzee, twende kanipoze koo. Tukatoka hapo ndugu, akanipeleka Hyatt Regency, sijui Haiti Regency. Nikabaki mdomo wazi, nikajiuliza mimi sikujua mchambia kinyesi napelekwa wapi kwenye hoteli lile kama meli. Akawa kakuroga tayari, maana wewe tena subiri kidawa nimalize. Niambie. Tukaingia ndani, kila kitu kigeni kwenye macho yangu, nikawa kushangaa huku mara kule. Mzee akaniambia, naomba nichukue tupe huru kidogo. Nikajifanya nina aibu shoga, nikatikiswa kichwa kwa kuashiria ndio. Ikawaje? Tukaingia chumbani, ila nilishangaa kidogo, kwa nini ana ufunguo kabisa na aliongeza mpaka chumbani. Kimamua nikasema sikujua, komaa hayakuhusu. Tukaingia, akachukua simu ya mezani akapiga, naomba vinywaji na pia toa oda jikoni ya kuku mzima na chips pembeni na vinginevyo. Nikasikia uende wa pili, upande wa pili ukioji, kuku achomwe au akaangwe, na pia akitaka tumrosti tutafanya hivyo pia. Mzee akanigeukia akaniuliza, unapendelea kuku haya wa kuchoma, kukaanga au wa kurosti? Nilishusha pumzi shoga, nikasema wa kukaangwa itapendeza. Mzee akarudisha jibu. Baada ya dakika 3 vinywaji vilikuja vya kila aina. Niliona Red Bull, Reds, Whisky na Hennessy na gharama kubwa. Nikabaki na shangaa, mzee aliniambia nijisikie huru. Nilishangaa mzee akaniambia nijisikie huru. Tulikunywa huku tukiongea kwa kutambuana kwa majina na mahali tunapotoka. Baada ya hapo mzee akaniambia, Nitakupa pesa utakayotaka, ila kwa sharti moja, kufanya kile ninachokuambia ufanye. Kifupi, kuwa msikilizaji na mtiifu kwa amri zangu, sawa? Niliitikia bila kukataa na bila kutaka kujua anataka nini. Haya, naomba uvue nguo zote na mimi navua tunywe huku tukiwa uchi. Nilishangaa ila sikusita, kwani nilijiuliza kichwani kilichoniingiza humu chumbani ni nini? Ni kuwajibika. Hivyo nilivua nguo na yeye akavua. Alikuwa na mashine, utazani mkonga wa tembo. Sikuogopa, nilijua inaweza kubwa, ila kutokana na umri nilijipa moyo kuwa haina madhara. Alinisogelea akachukua mbao yake akaiweka kwenye glasi, kisha akaniambia, shika glasi uichezee mboo ndani ya glasi. Nilishangaa, nilifanya, ila kadri nilivyofanya ilizidi kusimama na kuwa wima. Haya, iweke mdomoni uimung'unye kwa ufundi. Nilifanya alivyotaka. Niliibugia, nikawa nainyonya kwa kuizamisha na kuichomoa nje na kuisugua kwa ulimi kwenye katundu kamkojo. Oh, sikujua. Unajua kweli kweli, unajua. Alizidiwa utamu, akanishika kichwa, uume wake ukawa unashindilia ndani kuelekea kwenye koo langu. Alinipampu kwa kasi mpaka nikawa nataka kutapika, kwani alikuwa inagusa kwenye koo na kunikera, kunikereketa pia. Nikiwa nasikilizia, mara nikasikia amenizamishia kidole chake katikati ya uke wangu. Nikashtuka, nikaitoa mboya, nikatoa ume wake mdomoni huku nikihema juu juu. Binti sogea, sitaki ume wangu upigwe baridi, fungua mdomo. Nilifungua, akiweka tena, nikaanza kucheza nayo kama kawaida, ila akarudia tena kuchomeka kidole chake kwenye uke wangu. Alipiga finga mara nyingi kwa mfululizo. Nilishindwa kuvumilia kuchomwa chomwa vidole, nikichomoa ume mdomoni kwangu. Mzee aliniumiza na vidole. Nilishindwa kuvumilia kuchomwa chomwa na vidole, nikachomoa ume wake katika mdomo wangu. Mzee aliniumiza na vidole. Tulikubaliana nini? Sawa, najua tumekubaliana, ila naumia. Nimejua kwa nini unaumia. Ngoja nikupake mafuta kwenye nikiwa na kinateleza, kwa sababu uke wangu ulikuwa bado hujaloa. Alikipaka kidole chake mafuta, kisha akaniletea tena ume wake mdomoni, akaanza Kuishindilia kwa kawaida, na mimi nilikuwa naishughulikia haswa kuinyonya, kuitafuna kama mtu nisiye na meno, ili mradi mzee aridhike na ateme mpunga wa maana. Haikupita muda alirudisha kidole katika uke. Safari hii alikuwa anaikiingiza na kuchomoa chomoa kama mtu anayetoa chakula kilichogandia kwenye meno. Kidole kile alinishindilia huku akikipandisha juu na kukishusha humo ndani. Sijui nini kilinisibu, nilijikuta naanza kukatikia kidole huku nikibanabana uke na kuachia kama mpumuaji wa mtu mwenye pumu sugu. Sauti ilikuwa haitoki kutokana na uume ndani ya mdomo. Nilikuwa na kazi mbili, ya kwanza kuchezesha kiuno, pili kunyonya uume. Ufundi wote, ila mzee alizidi kupagawa. Mzee aliushika uume wake baada ya kutoa mdomoni, akaanza kuichezea huku akiwa inanesanesa kama mpira. Nilishangaa alichukua yale mafuta, nikajiuliza vipi tena. Alichukua yale mafuta na kujipaka kwenye uume wake kwa wastani tu. Nikawa najiuliza moyoni, ni kweli anataka kwenda kwa Mpalange bila hata aibu usoni na uzee wote huu? Alipopaka akawa anaendelea na zoezi lake la dole gumba. Alipoona dole gumba linakwenda bila wasiwasi, akaongeza na kidole kingine, ambapo nilihisi maumivu na kukera, japo mwanzo kuna kautamu nahisi.